Bwana, ujue ni momenti muhimu sana kwenye video hii. Kwa hiyo tumepotea yani.
Leo tarehe 1 mwezi wa pili, siku ya Jumapili, walillahi alhamdu, madarasani kwetu hapa Madarasatul Falah Alislamia ya Gongo la Mboto Ulongoni B, tumejiwa na wageni kutoka Kariakoo, Ashabul Yamini. Hawa waja wema wametujia hapa katika madarasa yetu katika kutusaidia na katika kuendeleza haya Uislamu na Waislamu. Watuletea katika ambavyo wametuletea katika vitu kwa maana ya sadaka, sadakatun jaria. Na sisi ni wanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa madarasa hii ambao tupo hapa kwa niaba ya mudiri wetu Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Ali ambaye kwa leo amepata udhuru na ameomba tukabidhi udhuru wake kwenu. Ametuomba tuwakaribishe hawa ndugu zetu Ashabul Yamin na tuwapokee, na katika kile ambacho wametuletea tuwe tumekipokea na tuwaombee kheri. Lakini na kama mnavyoona tupo katika jengo hili la madrasa ambalo ujenzi wake bado unaendelea. Sasa hivi tupo katika hatua ya kupaua jengo hili la madrasa, na kabla ya kupaua kuna kozi tatu juu ambazo bado hazijakamilika, na walillahi alhamdu tumepata mifuko ya simenti. Insha Allah leo hii we tumepokea hiyo, na Mwenyezi Mungu awajalie siku nyingine waendelee katika kuendeleza Uislamu, tuletee na vingine kwa baraka ya jambo hili, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa hiyo kwa nafasi hii tuwakaribishe, karibuni sana hapa Madrasatul Falaha Islamia Ulongoni B Gongo la Mboto, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Salma Rashid Pumuna, ni mjumbe mwakilishi wa serikali ya mtaa Mtambani A Kariakoo. Nimekuja hapa kuwakilisha ofisi yetu ya serikali ya mtaa pamoja na mwenyekiti wetu na uongozi mzima wa serikali ya mtaa. Pia ni mwanachama wa Al-Ashabil Amin. Tumekuja hapa leo kutoa hii sadaka ndogo ambayo tulojaaliwa kuleta katika hii madrasa ya Falahi Islamia iliyokuwa Ulongoni B. Tunaomba muipokee.
Mimi kwa jina naitwa Hassan Isa, ni katibu wa taasisi hii. Nadhani kama mwenyeji wetu alivyotusherehesha kwa kusema kwamba sisi ni wageni, lakini sisi sio wageni. Sisi ni wenyeji kwa sababu shehe wetu huyu Sheikh Abdallah ni mmoja wa muasisi wa taasisi hii ambao ni changa tu, ndio kwanza tunaanza. Nadhani huu tuna mwaka wa tatu sasa hizi katika kujumuika na kusema tuanze kufanya mambo ya khairati. Na mwanzo hapo baada ya kufahamiana naye tulipata nafasi ya kwenda katika madrasa yake nyingine. Wallahi hamdu, shehe wetu huyu katika mambo ya Mwenyezi Mungu, hii ni mtu mkubwa sana. Tumeenda Chanika mwisho tukaweza kuona jinsi kule palivyo, akatuambia mazingira pia hapa, tukasema basi na hapa tuje kupaona. Na kwa kuanzia, kwa sababu sisi ni watu wa Mwenyezi Mungu na sisi kazi yetu kufanya ni kazi ya da'wa, na kwa sababu sisi ni miongoni mwa watu ambao tulikubaliana kushikana na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutambua umuhimu wa Suratul Asr ambao Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Baada ya kugundua kwamba tunatakiwa tuwanasiane katika mambo ya kheri na katika haki na pia kuwa na subira, tukaamua kuungana na shehe wetu katika hichi. Na hapo hapo katika maneno haya hata Imam Shafi aliyasema kwamba watu wengi wanakafirika sana wanapotafsiri aya hii, kumaanisha kwamba haingia akilini kujua nini ambacho kinazungumziwa, kwamba hapa hiyo haki ni ipi na hiyo watu wanatakiwa wakubaliane katika kuwa na subira ni hukupi, ni huku kwamba watu wanapopokea kitu kidogo basi wakumbuke walichokipewa, na hao ambao wana kitu chache nako wasahau kukitoa kwa ule uchache wake.
Tumefahamishwa hata kwenye dini kwamba lazima uanze kumwangalia aliyekuwa ndani kabla hujaenda nje, nikiwa na maana kwamba tulifika hapa tukafika kule Mvuti, lakini tukasema hata sisi angali bado sisi ni wachanga, kwa nguvu zetu, kwa nguvu za wadau, kwa nguvu ambao watu wetu sisi wanaotushika mkono, tukasema hata lazima tuache alama kutoka kwake kwa shehe wetu, ili itakapofika baadaye akija kuona vijana wake tumeyafanya haya kwa ajili kwanza ya Mungu, kwa ajili ya kumsaidia shehe wetu, kwa sababu toka tuko wadogo sisi tuko na shehe mpaka hapa tunajitambua kuyafanya haya yaliokuwa kheri. Kwa hiyo katika moja katika vitu ambavyo shehe tuko naye muda mrefu toka tunasoma alifu mpaka sasa hivi tunajitambua na kuendeleza haya ya dini, tukasema hata haiwezekani kuanza nje kabla hatujaanza ndani.
Tumetoka tuwasikiliza ndugu zetu wa Ashabul Yamin Foundation, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakapokuleteeni watu jambo jema au watakapokufanyieni watu jambo jema, basi walipeni, na ikiwa hamuwezi kuwalipa basi waombeeni dua. Kwa hili ambalo sisi tumefanyiwa kwa niaba ya wanafunzi wote na uongozi wa Almadrasatul Falah Islamia, hatuna cha kuwalipa isipokuwa kuwalipa kwetu ni kuwaombea nyinyi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awatengenezeeni mambo yenu na malengo yenu ambayo mnayo katika kuiendeleza dini hii. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi yawe kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunawakaribisha mno hapa, si hapa na mahala pengine. Mwenyezi Mungu awafungulie mfike kila mahala kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nia yenu njema Mwenyezi Mungu aibarikie, aibarikie mihangaiko yenu kwa baraka ya Mwenyezi Mungu na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hatuna la kuwalipa isipokuwa tunawashukuru kwa kuacha mambo yenu na muda wenu kutukumbuka sisi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman maliki yawmiddin iyyaka ihdina siratal ladhina an'amta ghairil maghdubi alaihim wala. Inshallah kwa wingi wetu tusome Alam Nashrah tatu, Al-Asr moja, Liilafi Quraish moja na Kul a'udhu bi falaq moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah lak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri fa idha faraghta fansab wa ila alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri fa idha faraghta fansab wa alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa aman. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil wa min sharri hasid. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنار به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس به. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقيا علماء نحظى بالخير ونكفى. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأخرنا بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى آل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح، والحمد لله رب العالمين.
Asalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama awali nilivyokuambia, katika moja kati ya vitu tulivyokuja navyo kama sisi taasisi kwa mchango wetu na mchango wa wadau, na bado tunapigana kwa uwezo wake Mungu ili jengo letu lipate kutimia, ili watoto wetu watakapopata elimu na mama zetu watakapowafundisha wakina mama na pamoja na dada zetu wapate elimu ambayo pana utulivu. Sasa tumekuja na hii mifuko ya simenti ni michache, lakini kwa Mungu ni mingi. Kwa hiyo hii ni bado ni hatua moja. Kwa hiyo kadri ya siku tunavyozidi kusogea, ustadhi wangu tutazidi kuwasiliana, tutamfahamisha na shekhe kwamba tukatuhakikishe tuache, kama nilivyokuambia, tuache alama kwa shekhe, kwa sababu sisi tunajua wapi tumetoka na shekhe wetu. Kama nilivyokuambia, toka tunaanza sisi tuko na shekhe mpaka tumepata hizi akili timamu zote hizi kazitengeneza shekhe wetu. Sasa kwa nini sisi tusimlipe? Au ndo tunataka mpaka siku hayupo ndo tunaanza kukumbuka? Lazima tumkumbuke angali bado yuko hai, ila kila anapokaa atuombee dua, tuombeane dua. Sote tunautafuta ni mwisho mwema, kwa sababu hatujui ya kesho, lakini lazima tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu, jinsi ambavyo alivyotuumba kwamba tunakuja hapa, tusijisahau ambapo tupo hapa, tupo kwa ajili ya kufanya yaliyokuwa mema ya kumpendeza Mungu. Kesho inshallah tukakutana na Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi shukrani sana kaka, nakabidhi mifuko hii mamangu, nikabidhi hii mifuko ili ipate kuendeleza. Nishawasiliana na ustadhi wangu hapa, kishanipa baadhi ya taratibu. Nitarudi kwa wadau, nitawafahamisha, alafu tutaona jinsi gani tunaliweka sawa ili kwa uwezo wake Mungu. Pakiwa na mvua tena hapa elimu hakuna, ina maana itabidi tupeane likizo kwanza ya muda mfupi, hata kama darasa linaendelea, na hili ndio ambalo limetusukuma ili kuliweka vizuri jengo letu lipate kuonekana kwa utulivu, vijana wapate elimu ikiwa iko ndani, ikiwa tayari imeshaezekwa, kila kitu kimekaa sawa. Hicho ndo ambacho kitatusukuma.
Mashallah. Sasa kwa kitu ambacho kikubwa mmekifanya, tunafahamu kuna watu wanatoa msaada kwenye timu za mpira. Kwa mfano sasa hivi kuna watu ambao wanajiandaa na Ramadhani Cup, japo ambayo itafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Katika mambo ya khairat kama haya, ujumbe wako ni upi kwa jamii? Kwa sababu mambo ya kuchangia ni mengi, mshaonyesha mfano hapa. Ujumbe wako ni upi kwa jamii?
Ujumbe wangu mimi kwa jamii ni kwamba tufanye vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Tusijisahau na haya mapambo ya dunia. Kwanza tulikuwa tujitambue sisi ni kina nani na tumeletwa duniani kwa lengo gani. Tukishayajua hayo, tutayafanya yale ya kumpendeza Mungu, haswa katika mambo mazima ya khairati, elimu, kuna kuchimba visima, kuna kusaidia jamii, mambo ni yako tele, na sisi tupo kwa ajili ya kuwa ni kama daraja la kuwafikia wengine. Hii iwe ni chachu kwa Waislamu wenzetu na hata sio kwa Waislamu wenzetu, ili tutakapoanzisha charity yoyote ipokelewe, ifanyiwe kazi, tukiwa tunategemea kwamba tuna malipo kesho kwa Mungu inshallah, na tuyafanye yale ya kumpendeza Mungu kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu sisi tumekuja duniani, lengo letu ni kufanya ibada na kumfanyisha yale Mungu ambayo anayoyapenda.
Unajisikiaje kupokea msaada huu kutoka kwa Ashabul Yamini Foundation?
Tumefurahi kwa binafsi na kwa niaba ya wanafunzi wote na kwa niaba ya uongozi na watu wote wanajumuiya wa Madrasatul Falah Islamia, tunafurahi kwa hili ambalo sisi leo tumefanyiwa. Ni jambo zuri na ni jambo lenye kufurahisha na ni jambo ambalo linatakiwa liungwe mkono na watu wote, kwa sababu watu hawa wangeweza kwenda sehemu yoyote na wakatoa msaada wao sehemu yoyote, lakini katika hali ya kuwa wametufikiria sisi Madrasatul Falaha ya hapa Ulongoni, sisi tunafurahi na furaha yetu hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, na kila ambao pamepungua Mwenyezi Mungu malengo yao ayafanye ni yenye kutimia, baraka ya hiki ambacho wao wamekitoa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Kwa hiyo tumefurahi mno kutembelewa leo hii na ndugu zetu hawa Ashabul Yamin Foundation, na hatuna jinsi ya kuonesha hii furaha isipokuwa neno kuwa tumefurahi liwe limetosha kuonesha kwamba kwa kweli tumefurahi.
Sasa unajua bado changamoto zipo kutokana na msaada ambao wameuleta leo ndugu zetu Ashabul Yamin. Ujumbe gani ambao unautoa kwanza kwa waliotoa msaada, lakini pili kwa ambao watakaobahatika kutazama video hii? Tunafahamu kwamba bado yapo mahitaji kulingana na jengo ambavyo sisi tunaliona. Naam.
Kwa hawa Ashabul Yamin sisi tuendelee kuwapa moyo, wasichoke na wasikate tamaa, waendelee katika kile ambacho kidogo Mwenyezi Mungu amewaruzuku, wasikione kidogo, wakitoe hivyo hivyo, ni kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwao wanaweza wakakiona kidogo hiki, lakini ni kikubwa. Na sisi Waswahili kama wanavyosema, dondondo si chururu na bandubandu humaliza gogo. Kwa hiyo kidogo kidogo inshallah hiki ambacho tumepata hiki tutaanzia, Mwenyezi Mungu akiwapa wepesi, Mwenyezi Mungu akawapa riziki ikapatikana kingine, Mwenyezi Mungu wasichoke kuja kuleta, wala wasikione kidogo wakahisi labda tutaona sisi kwamba ni kidogo kwao, lakini sisi tunashukuru kwa chochote. Asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru. Pia kwa wengine ambao wanatamani na wao kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu kama hivi, nao watoe, na uwe ni mfano kwa watu wote ambao wanaogopa na wanacho ambacho wanakiona wao kukitoa ni kidogo. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kidogo, watoe hiko hiko walichonacho, na Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, siku watapata kikubwa pia watatoa. Kwa hiyo tunashukuru na tunawahusia Waislamu wote ambao Mwenyezi Mungu amejalia wanao moyo wa kutoa, basi watoe katika njia ya Mwenyezi Mungu na si kwenda kutoa katika mahala ambapo hapata wanufaisha chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Watoe katika hii sadaqatun jaria na malipo yao watapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawalipa kila la khair.
Naam, shukrani sana sana tena sana mwalimu. Lakini hapo hapo pengine kuna mtu sasa anataka afike hapa madrasa, anafikaje na mawasiliano ni yapi?
Hapa sisi tupo Gongo la Mboto, Ulongoni B. Maeneo haya yanaitwa Gongo la Ulongoni B kwa Osama au msikiti wa Makuti almaarufu. Hii ni madarasa ya kina mama. Kwa hiyo mtu akija kama atakuwa anakuja bila usafiri, akifika Gongo la Mboto Ataulizia sehemu ambazo zinapaki bodaboda au bajaji za kwenda Ulongoni B. Akifika hapo atauliza naenda madarasa ya kina mama, hapa atafika. Na kwa mawasiliano ya mudiri ambaye ni shekhe wetu, namba yake ya simu ni 0712 97 25 22. Akimpigia shekhe akamtolea maelezo, basi itakuwa ni kama ni mchango wake au chochote ambacho anacho kitakuwa kimefika kwa usahihi.